Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka maeneo ya Diani. Hiki ni kipindi cha Talanta na Sanaa na tupo katika moja kati ya hoteli tajika zaidi inayofahamika kama Prideinn, na hapa tutakuwa tunakuletea mdahalo wa moja kwa moja na moja kati ya mwanamitindo na ni msanii pia anajihusisha na sanaa ya uvixen, na ikumbukwe tu huyu atakuwa ni vixen wa tatu katika kipindi cha Talanta na Sanaa. Hapo awali tuliweza kutangamana na vixen kutoka maeneo ya Mombasa pale katika Swahili Awards mwaka wa 2022 na mwaka 2023 kunradhi, na pia tukaweza kukutana na Talia hapa hapa tukiweza kusemezana. Siku ya leo tuko na mwingine ambaye tutakuwa tunasemezana naye mawili matatu, kwa hiyo kaa kwa mkao wa kutulia ili tukaweze kusemezana. Mimi nafahamika kama Andalla Francis Dennis, acha tuweze kuipa sikio mdahalo huu ambao tuko nao. Karibu katika kipindi cha Talanta na Sanaa.
Asante.
Yes, naomba kwanza uweze kujisikia huko nyumbani, uenjoy mazingira.
Asante.
Yes, tulikuona pia wewe katika Karaoke Fashion Fusion eh?
Yeah.
Na tuliona ulikuwa na furaha na bashasha chungu nzima, kwa sababu tuliweza kusemezana kabla uweze kuingia katika, kabla awards ziweze kupeanwa, na pengine uweze kutueleza experience yako, ile tuzo uliochukua, nafasi uliyomaliza, je, ilikuridhisha na ulichukuliaje? Je, ulitarajia?
Yeah, okay. Nilikuwa niko na imani na pia nilifurahia cause ilikuwa ni mara yangu ya kwanza
Yes. Yes.
kwenda like kujihusisha na modeling.
Yes. Na kiukweli ulikuwa haukai, haikai kama ni mara yako ya kwanza. Yes.
Okay, for sure ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, but nishawahi model nikiwa mdogo, around I was 8 years.
Yes. Mm.
Yeah, but nilikuwa namsaidia mama wangu.
Oh. Kwa hiyo mama yako pia alikuwa.
Alikuwa anatengeneza nguo. Sasa ilibidi nivae nguo zake zenye ameunda, zenye amedesign, ndo at least niende nazo runway for marketing.
Yes. Yes. Uh-huh. Okay.
Yeah.
Yes, huu ni moja kati ya mdahalo ambao tutakuwa tunaufanya siku ya leo. Tutake kujua, je, katika maeneo ya Diani watu wapo waliweza kukumbatia mfumo wa kuweza kumarket kazi zao kupitia modeling, kwa sababu tumeona kuna tamasha kadhaa za modeling zinaweza kufanyika katika kaunti ya Kwale, tukizungumzia Diani more specific. Kwa hiyo tunapozungumza tutataka pia kujua, je, kuna watu ambao ushaiwaona wana dress watu, vitu kama hivyo tutakuwa tuna, lakini kabla tuweze kuingia huko, tungependa tuweze kuvunja kimya kwa kumweleza mtazamaji una wewe majina yako kamili na uweze kutupatia historia yako kwa kifupi, tukiweza kuzungumzia background. Je, umesomea wapi? Umekulia wapi? Imekuwaje kuwaje ukajipata kwenye sanaa ya modeling katika umri huu?
Okay. Kwa majina naitwa Marian Njoroge.
Mm-hmm.
Nimezaliwa Nakuru County.
Yes.
Nimesomea bado Nakuru County.
Yes.
Then nikakuja Diani after kumaliza shule St.
Mm-hmm. Yes.
Mark's.
Mm-hmm.
Kenye ilinifanya nika model is because first nilikuwa tu yani najaribu kuona like where my confidence imefika, cause ilikuwa imefika mahali nimelegea legea, nikaona, ah yeah, I can do it, I can do it.
Yes. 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 Yes.
So yeah, I had to pull myself again up because I was a bit low.
Mm. Okay.
Yeah.
Na pengine ukiwa shuleni ulikuwa katika vitengo kama vya music, kama drama, ulijihusisha na vitu hivyo?
Ndio, nilijihusisha na music na drama festival as well modeling, but I did not model.
Yes. Yes. Mm-hmm. Mm.
Nilikuwa namsaidia mwenzangu kumvisha tu.
Yeah.
Yeah, like a designer.
Okay. So pia uko na, si wewe tunaliita jicho la fashion.
Ndio.
Tunaliita jicho la tatu, jicho la fashion, yani unahakikisha kuwa mtu anapendeza.
Ndio.
Yes, pia mimi mara kadhaa huwa niko na jicho la fashion, lakini yeah, fashion general, lakini mimi ni mpenzi mkubwa sana wa vitenge. Yani napenda sana sanaa ya Kiafrika, napenda sana kukumbatia, napenda kuhamasisha watu waweze kujua kuwa tunaweza vaa kwa asili ya Kiafrika na bado tukaweza kupendeza.
Yeah.
Yeah, tusikumbatie tu mavazi kutoka mataifa mengine. Yeah, hiyo ndio theme ambayo napenda kuifanya.
Mengine ndio.
Na mbeleni nahisi kuwa kuna wakati tuliweza kuandaa tuseme a photoshoot kubwa tu ya watu waje pamoja, tuje tuonyeshe utamaduni wetu kupitia picha.
Tueleze utamaduni wetu kupitia picha. Ni kitu ambacho ni muda toka nikifanya, lakini nahisi kuwa watu ambao niliweza kufanya nao, tukishirikiana nao tena tutakuwa tunaweza kufanya tena. Yes. Na pengine uliposhiriki, tunataka turudi katika drama kidogo, ya uweze kutueleza ulifanya uigizaji, ulikuwa katika drama ama ulikuwa unafanya kitengo gani?
Ndio. Yeah, filamu, drama.
Okay.
Ndio.
So ulikuwa unaigiza.
Nilikuwa napenda kuigiza sana.
Yes.
Yeah, nikiwa hapo high school ndo nilipenda sana kuigiza, and hapo ndo at least confidence ilikuwa inaingia inaingia inaingia.
Yes.
Yeah.
Na sasa hivi nataka tuje moja kwa moja, wewe ndio, kuna kitu nataka kusema? Wewe ndio huyu umemaliza, umejipata uko Diani, na unapojipata uko Diani lazima kuna mahali ulianzia.
Ndio.
Ya, ulikuja Diani vipi na ukaweza kutangamana vipi mpaka sisi ndio hao tukaweza kukutana na wewe katika Karaoke Fashion Fusion?
Okay.
Yes.
Mi mwanzo nilikuja Diani mwaka wa 2016, but nikarudi tena.
Yes. Yes.
Ni ile tu nilikuja tu but nikarudi. Niliporudi ndio nikamweleza kuna aunti yangu sasa ambaye amenilea.
Yes.
Nikamweleza kuna mahali nilienda na kwa ni kuzuri. Ndo tukakuja, tulipokuja tukakuwa sasa tumehamia huku sasa ile kabisa kabisa.
Yes.
But sasa singeweza kukaa naye. Nilikuwa niko around 18 years.
Yes.
Tulikuwa tunavurugana. So kwa bahati mbaya mi huyo nikapata like naanza kuishi kivyangu, nikajipata sana nafanya vixening.
Yes. Okay.
So under vixening kulikuwa kuna show, nilianza na show ya Mbosso, ilikuwa iko pale Bidibadu.
Maajabu Show. Moja kati ya show ambazo nilihudhuria kitambo.
Ndio.
Yes.
Sasa nilikuwa yani niko hapo kama ilikuwa kama competition, anayeshinda anapatiwa zawadi.
Yes. Yes.
So nilikuwa niko na wasichana kama watatu ama ni wanne, tulikuwa wote tunashindana, na nilikuwa hata mwenyewe ni mjamzito tu, but nikienda pale nilikuwa ni tu I'm trying my confidence.
Yes. Yes.
I knew like I won't even win, but I was just trying, but kwa ghafla
Yes. Yes. Ukashinda. Okay. Na kuanzia hapo ukaanza.
ndo nikakuwa sana hicho niende nika vixen here and there.
Yeah, niko na swali. Kuna dhana fulani ambayo nishaiuliza karibu mavixen wote ambao nimeweza kutangamana nao. Kuna dhana fulani kuhusu mavixen. Wanaonekana kama, nitatumia jina, kunradhi kwa kutumia jina hili, kuna fasiri ya kuwa mavixen wengi ni wanaonekana kama hawara, acha tuseme hivyo. Nikisema hawara unanielewa ninachosema? I mean prostitute. Let me use that word direct.
Yeah.
Si ni kweli?
Ndio.
Yeah, kuna dhana kama hiyo. Pengine wewe maoni yako ni yapi na ni changamoto zipi ambazo ulizipata kutoka pengine kwa marafiki, familia, walilikumbatia swala hili?
Okay, for me, let's say, mimi nimekuwa peke yangu.
Yes.
Sasa hata ule wa kunisupport, wa kuniambia like this, this, or it's me, I'm doing it for myself and for my kid.
Yes. Yes.
So changamoto ndio ziko, but changamoto zangu hazitokei na familia, inatokea na sasa au wasanii, 'cause hao wasanii saa zingine wanaweza taka like wakutumie ndio ukue pale kwa wimbo zao mwanzo.
Yes. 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 Yes.
Wengine utaenda lakini umeshinda pale, umeshinda pale, alafu because they did not use you, now they won't pay you or even you won't vixen.
Yes. Okay.
Kuna yenye nishaifanyiwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Na ni changamoto ambazo zipo.
Yeah, ziko nyingi sana. Unapata msanii.
Wakati nikiongea na kunradhi kwa kukata kalima, wakati nikiongea na Talia aliweza kuzungumza masuala kadhaa ambayo kidogo niliona amejiwekea mikakati ambayo inamlinda yeye kama vixen, kwa sababu yuko na sheria zake. Kwanza ako na sheria za kuwa yeye ha vixen kama hujamlipa. Kwanza you pay her and then ana vixen kwa ngoma yako. Hiyo ikawa nishaikuwa kwa field wakati ya kivixen ngoma moja ya Kelechi Africana ya inaitwa Take a Shot. Nilikuwa wakati inafanyiwa shooting ya ngoma, kina Kelechi alikuwa hapo na yeye pia alikuwa. Na nilipokuja nikafanya mdahalo naye katika kipindi hiki, akanieleza kuwa moja kati ya sheria yake ni kuwa yeye ha vixen, umlipe ndio a vixen.
Yuko na sheria za kuwa akivaa nguo zake the price inapanda, ukimvalisha nguo the price inashuka. So kuna mikakati kama ambayo nahisi kuwa ni mikakati ambayo ma vixen wengi pia wanapaswa kuikumbatia. Je, uko na sheria zako ama principles zako ambazo umeziweka, unahisi kuwa hizi lazima zifuatwe ndio niweze kufanya kazi nayo kama msanii?
Ndio, 'cause hata pia mimi kuna wasanii wenye lazima uweke tu sheria zako, 'cause or else usipoziweka, unajua wengine wako na masifa, so wengine hata watajaribu kukuwekea pricing yako iende chini.
Yes. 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 Yes.
But me, if you don't reach, you don't reach, mi siendi kuvixen.
Okay.
Yeah.
Yeah. Sasa nataka tuweze kuingia katika sanaa ya umodel, eh? Sanaa ya umodel, alafu pia tutazungumzia swala zima la mziki, utuambie kama ushaifikiria kufanya mziki, tuone kunaendaje, na pengine kama umefanya mziki umefikia wapi. Tuanze na mziki kabla tuweze kuingia katika model.
Okay.
Yes.
Ndio nishaifanya music, but in Nairobi nilirecord wimbo moja nikaachia hapo tu.
Yes. Yes. Nini kilikufanya uingie katika mziki na nini kilikufanya uachie hapo?
Okay. Tulikuwa like nilikuwa nimeketi na producer na kuna the late Byron
Yes.
ameproduce sana sana hizi ngoma za Major.
Yes.
So hao ndo walikuwa wananiambia like, ah, uko na sauti poa, jaribu. Sasa mimi ile ninajaribu verse moja, najaribu kwenda studio naimba, lakini still naona, ah, we hapana. But I was aiming to be like bigger people. That was my problem. I was aiming to be like bigger people, which hao wenyewe walikuwa wananiambia you have to start slowly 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 ndio hata ufike hata hapo kwa akina Major. So mi nilirekodi wimbo moja kaverse, nikaachia hapo, nikarudi Diani. But nitarudi tena.
Utarudi katika mziki. Kuna kazi zako umeziandika ziko mahali?
Ndio nimeandika.
Wewe ni mpenzi wa mziki aina gani?
Okay, how do I say this? Mi nasikiza wimbo zote. Utanipata nasikiza kila kitu. But kwa kuimba siwezi imba hip hop.
Okay. Unaweza imba.
Maybe love songs. Yeah.
Mbona love song?
Juu mi nimelelewa place hakuna mapenzi. Sasa nataka yani sasa nitafute hiyo mapenzi.
Okay. Unapozungumzia umelelewa place hakuna mapenzi, unaweza kutufafanulia japo kidogo ili tuweze kuelewa unamaanisha nini?
Kenye namaanisha ni, okay, like first of all, me I'm an orphan.
Yes. Yes.
Before my mom died, I could see like the fights, that the conflicts, home conflicts. After my mom died, her sister picked me. As well, I was seeing the conflicts, home venye ziko, unajua? And of course, ndio unaweza kuja ukajua nani mwenye makosa. Sasa si umeshakuwa mkubwa, utaelewa wenyewe kusema kweli huyu mtu ndo alikuwa kwenye makosa na huyu ndio mwenye makosa.
Yeah.
So mimi hata hiyo mapenzi sikuwahi ipata, sikuwahi feel, lakini nilikuwa naelewa mamangu anipei mapenzi because she was ever stressed, alikuwa ako stress kila saa amepigwa. And of course huwezi taka kuona mtoto wako hizo vitu zote zinamfanyikia, hata wewe utakuwa uko sad.
Okay.
But nilijaribu ile kumpea mapenzi, but ole wake.
Nataka nikuulize swali lingine ambalo ni zito, lina utata kidogo.
Yeah.
Mara nyingi watu huwa wanachukua maamuzi fulani katika maisha. Kwa mfano, nataka nizungumzie, unaweza pata mtu ameteseka katika art, pengine watu wamemweza muabandon, wameshindwa kumsupport, naye amefanya art, amegrow, na anasema kuwa sitaki watu wapitie yale niliyoyapitia, nataka kuwasaidia ili waweze kumanuva. Umekuwa katika background ambayo imekuwa na zile battles za pale nyumbani, mahangaiko ya pale nyumbani, changamoto za pale nyumbani, na unaweza sema kuwa uko na experience ya kuwa kuna changamoto ambazo zinapitiwa katika jamii pale nyumbani. Je, ndoto yako ni ipi? Siku zijazo uko na ndoto pengine ya kuanzisha any foundation ya kuweza kutengeneza maisha ya watu, ama una ndoto ya kuanzisha kitu chochote ambacho kitakuwa kinaweza kuchampion peace at home?
Yeah. Okay, ndoto yangu
Yes.
First of all, ni me, I pray to God if I will ever get money, I want to have a children's home.
Yes.
The reason why I'm saying I want to have a children's home is my background has been so difficult to a point saa zingine ingefika mahali hata nalala nje, unaona?
Yes.
Na nile tumevurugana pia kule nyumbani, lakini sasa unatupwa tu nje. So me, I will love those kids. Like, you don't know why the parents hayuko hapo, but love them like your own.
Okay.
Yeah, so that love that they did not have. So me, that's what I am willing to give.
Okay.
Yeah.
Yes, naomba uniruhusu tuweze kuchukua break kidogo, tuzame kisha turejee. Najua kuna mengi zaidi tutakuwa tunaweza kuyazungumza, lakini tunapozungumzia loving the kids, loving the need, lazima tuzungumzie pia mapenzi ama kuwa katika mahusiano. Kwa hiyo tunazama, kisha tukirejea, natumai utakuwa umekaa mkao wa kula tayari kunielezea mawili matatu. Mpenzi mtazamaji, nataka niweze kuweka koma kidogo, alafu tutaweza kurejea. Tunapunga unyunyu tupate tama la maji, na wewe salia hapo ulipo, simama stretch kidogo, alafu tuendelee na mdahalo huu katika awamu ya pili. Mabadiliko ya nukta kuwa sekunde na sekunde kuwa dakika, dakika kuweza kuvunja ungo na kuwa masaa, ndicho tunachokiita wakati ama ongezeko la muda katika maisha ya binadamu. Katika kipindi cha Talanta na Sanaa, kadri muda unavyosonga, miaka inavyokimbia, kuna mengi zaidi tumekuandalia. Kaa kitako tukuletee uweze kuyaona.
Kwamba endelea kusapoti pale unapoweza kusapoti.
Naam, so dakta, mpenzi mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya kipindi cha Talanta na Sanaa. Tuko naye Marian ambaye tunazidi kusemezana naye mawili matatu. Ni mwanamitindo na pia ni vixen na pia ni mwanamuziki ambaye kidogo aliamua kukimbia muziki, lakini ametuambia atakuwa anarejea. Katika awamu ya pili kuna mengi zaidi ambayo tunaenda kuyajadili. Kwa hiyo salia papo hapo, nataka tuweze kuenjoy pamoja mazungumzo haya. Unaruhusiwa pia kudondosha comments zako, tupatie maoni yako kuhusu kipindi cha Talanta na Sanaa. Yes, karibu sana katika awamu ya pili.
Thank you.
Yes, tumeondoka tukiweza kuzungumzia swala zima la your background na ndoto yako ya kuwa siku zijazo endapo Mwenyezi Mungu atafungua malango ya fedha, basi utakuwa unawekeza pakubwa katika kuhakikisha kuwa unatengeneza orphanage, children's orphanage. Na ni ndoto ambayo ni nzuri na ni ndoto ambayo tuseme ni kila mmoja ambaye amepitia historia kama yako tuseme.
Ndio.
Yes, na nataka tuweze kuingia katika awamu ya kuweza kuzungumzia swala zima la wewe kama vixen na wewe kama mwanamitindo umehusika katika tamasha tofauti tofauti.
Ndio.
Je, changamoto zipi umezipata hasa kuhusu? Umepata changamoto ya kimahusiano kutoka, kwa sababu unapokuwa vixen, kwanza utueleze kuwa uko katika mahusiano, uko soko ama hauko soko, uweze kujibu swali hilo kwanza. Yes.
Kwa sahii nalea mtoto kwanza. Sasa saizi sitaki kujihusisha na
Na
mapenzi.
hauko pamoja na baba mtoto,
Ah, siko pamoja na baba ya mtoto.
sababu ya kimsingi, najua kuna sababu nyingi, lakini ya kimsingi.
Ndio sisi ni marafiki, tunasaidiana hapa na pale, but we are not together.
Yes. Yes.
We were never together and we are still not together.
Lakini you have a
A kid together.
okay. Haya. Mpenzi mtazamaji, mimi kidogo sitaki kuingia sana, acha niweze kuachia hapo ile swali kwa sababu they were never together, they are not together, but they have a kid together. Hii ni mpya, sijawahi sikia. Hii ni mpya naisikia hapa, lakini kwa vile Talanta na Sanaa ni familia ya wasanii, tunasema kongole. Tunasema kongole. Ni changamoto zipi ulipoanza kuwa vixen, ulikuwa katika mahusiano?
Hapana, sikuwa na mahusiano, lakini nilikuwa niko na, ndo sasa ndo niko mjamzito ndio.
Kuwa mjamzito. Okay.
So hata nikipata mtoto bado nilikuwa sasa ndo sasa nimeacha. But as well ukiwa na mtu, kuna watu wengine hawakukubali kama una model ama kama una vixen and una date nao, wanaona si poa.
Yes. Okay. Okay. Ni kitu gani ambacho ni ukweli kuna watu ambao unajua, kuna siku nilikuwa nasema Si tukubaliane tu wasanii waweze kutoka na wasanii wenzao. Tukubaliane tu. Nikawa nasema hivyo kwa sababu gani? Unajua kidogo wasanii wanaelewana maisha yao. Kwa sababu kwa mfano mimi ni mfano tu mpenzi mtazamaji, sitaki tuweze kuchukulia na uzito mwingi zaidi, ni mfano tu. Endapo nitakuwa ama niko katika mahusiano na mtu, kwanza na support talent sana.
Ndio. Yeah.
So kuna vitu ambavyo I know what happens katika field ya entertainment industry, lakini kama ni talanta yako, wewe fanya talanta yako. Kwa sababu kiukweli ni kwamba hawa mabinti ambao tunawafungia sana, je, tunawafungia wasifanye hivi, lakini kila muda uko naye, kuna kipindi uko naye.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni wa kukucheat, atakucheat tu hata kama si vixen. Lakini pia kuna watu huwa wana reputation zao, kuna venye wanaangalia wanasema hii mimi sipendi iwe hivi. Ndio maana tunasema relationship hazina manual.
Yeah, ndio. Yeah.
Ikiwa kwako na mtu wako haiwezi kuwa kwangu na mtu wangu. Hivyo ndio huwa iko. Lakini mimi nikaa nasema wasanii watoke na wasanii wenzao, madaktari watoke na madaktari wenzao, walimu watoke na walimu wenzao, kwa sababu sote tunaelewa hizi environment. Ni maoni yangu hayo, sitaki yaweze kuchukuliwa kivyovyote vile. Wewe ndio huyu ume vixen, umehusika katika matamasha na hauko katika mahusiano. Nikiweza kunukuu kile ulichosema, unaangalia nini hasa katika mahusiano wewe?
Ndio.
Mtu ambaye ungependa kuingia naye katika mahusiano, ni vigezo gani wewe unaangalia?
Mtu mwenyewe mwanzo ananikubali vile niko. He's there to support me.
Yes.
Mtu mwenye like ako humble, mpole tu, asikuwe like okay, I personally mi napenda furaha and peaceful. Nikikosea nakuja nakwambia let's fix. My mom taught me like before going to bed, usilale na roho ngumu, juu kesho ni siku ingine mpya.
Yes. Yes.
Kama unataka baraka, lala ukiwa na amani, na kama ulikuwa umemkosa mwenzako mwambie pole, baraka kesho asubuhi uko nazo.
Yes. Yes. Kwa hiyo wewe hutaki tall, dark and handsome.
Tusilale kama tumegombana, tusameheane.
Yes. Okay. Yes, kwa sababu kuna mabinti wao wanasema sheria yao ya kwanza, you need to be tall, dark and handsome. Unazingatia hiyo? Jabali aliniambia kitu juzi hapa. Tulipokuwa tumekaa, kama umefuatilia hiyo interview utakuwa unajua. Aliketi akaniambia kuwa ni kweli watu wanasema kuwa mtu lazima awe na character nzuri, lazima awe na nini, lakini akani challenge akaniambia kuwa lazima uone kwanza ndio upende. Kwa hiyo akasema kuwa kwanza lazima ukuwe presentable jamani, yaani ukuwe kwanza ni mrembo, presentable.
Ndio,
Na mimi nikamwongezea nikamwambia ni kweli hata chakula kikiwekwa katika container chafu mara nyingi kinanifanya mimi nisiweze kukila, kinanipatia kichefuchefu, ushaelewa?
ndio,
Lakini ikitokea kuwa container yenyewe ni safi, kwa sababu container ikiwa chafu na ndani kuwe na pilau, huenda nikakataa hicho chakula kwa sababu sijaona pilau mimi, nimeona container nje ni chafu tayari.
ndio,
Lakini container inaweza kuwa safi na ndani iko na sima na cabbage na still nikakula. Kwa sababu gani? Container iko safi.
iko safi.
Iko nikawa ni kigezo chake.
Hey, lakini pia mi naweza sema not everything that is shining is gold. Unaweza ona, okay, nitasema aje, or never judge a book by its own cover.
Yes.
Kama for example, nilikuwa niko na mtu, lakini according na huyo mtu alikuwa ananijudge sana kwa venye navaa.
Yes. Yes.
Unaona, alikuwa yani ananijudge sana venye navaa, hadi ikafika mahali tukaachana ile kabisa, tukaachana.
Yes.
Aliponiona sasa nimeendelea na mwingine na hata bado niko tu sawa, alianza sasa bado kuregea, akasema ah, kumbe hata ukivaa hivi we si ati uko unafanya vituko huko, unaona.
Yes.
So I will say like tabia za ndani ndo at least usi like, ndio dem anaweza kuwa ni mrembo, she's pretty, she's everything, but kuna tu kitu yenye hata yeye mwenyewe tunajua huyu
Yes. Yes. Mimi pengine tuseme niko sijui ni tofauti ama ni vipi, lakini maoni yangu yanakuwa tofauti katika swala la mahusiano, kwa sababu mimi najua kwanza, naamini kila mtu ni mrembo, ni pesa tu haiko karibu naye. Ukikuwa na pesa unakuwa mrembo moja kwa moja.
ni ukweli by the way.
Yeah, na ndio maana huwa nasema na nitasema tena na nitasema tena, huwezi pata duka linauza uzuri, lakini utapata maduka yanauza urembo.
Beauty and cosmetic ni fasiri tu ya urembo.
Yeah, ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Sasa mimi wanasema, mimi I'm sorry to say this, but I don't condone nor entertain your beauty if you don't understand me.
Yeah.
I need someone ambaye anani understand hivyo tu, na mimi nitamu understand.
Yeah. Ah, yeah.
Unaelewa? You understand kuwa mimi napenda kufanya kazi hii, you understand I do this kwa sababu kwanza napenda mtu supportive na kile ambacho anafanya. Unajua pia saa zingine kuwa katika mahusiano na mtu ambaye hasupport kazi ambayo unaifanya, mara nyingi utamwambia uko kazini na uko kazini na akose kuelewa uko kazini.
Ndio.
Kitu kingine mimi nasema kama tumeingia katika mahusiano na ukanipata niko katika kazi hii ninayoifanya, iheshimu hii kazi kwa sababu pengine hiyo ndio imefanya tukaweza kukutana.
Yeah. Yeah, yeah.
Mara nyingi huwa nasema hivyo. Kwa hiyo mahusiano, it's a very complicated thing. Ukiweza kuegemea kwa urembo sana utapotea, kwa sababu you might get a nice container with nonsense inside it. Eh?
Yeah, it's true.
Unaelewa? Yes. Saa zingine pia kuna vitu vingine unaweza ukarekebisha mwenyewe. Unaweza ukarekebisha mwenyewe kwa sababu sisi wengine art ilitushinda, tulishindwa kuchanganya art na mahusiano kwa sababu pengine we don't get souls ambazo ziko understanding, eh? Nikisema hivyo simaanishi niko soko ama siko soko, najua mimi na Mungu wangu, kwa hiyo tusichukulie na uzito sana. So Marion, nani anakushawishi sana kufanya modeling na kufanya uvixen?
Yeah. Like my role model.
Yes, your role model.
My first role model was my mom.
Yes.
Like she showed me to never give up, 'cause like nikiangalia journey yake, like inanifunza, inanionyesha like, yeah, don't give up, be confident.
Yes.
Ile kitu yenye watu wanaona haiwezi fika ndio huwa inakuja inafika, ama ile kitu yenye mtu anaona haiwezi ng'aa ndio inang'aa.
No.
And also zidi, even if today you become number 3, try, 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 always work, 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 work hard.
Yes.
Yeah.
Okay.
Another role model is I love nimwita Selina ama nitamuita nani?
Ni mwigizaji Selina, Celestine
Jina yake, yeah. Selina, no, Selina.
Selina.
Ameact mother-in-law, Kate.
Ameact. Yes.
Kate actress is also my,
Yeah, namjua. Oh, umetumia jina la Selina la advertisement.
yeah, Selina. Ndio.
Oh, sawa sawa.
Kate actress also is my role model.
La Happy. Okay.
Actually, I love everything about her. She's actress, fashion yake pia. You know, when she's always dressing, wow.
Okay.
She's also embracing like fashion.
Okay, tukizungumzia entertainment industry, unajiona ukiwa wapi ndani ya miaka kama 2 ijayo? Entertainment industry.
I see myself going far. I hope. Yeah.
Okay.
I have faith. I will be far.
Okay.
Yeah.
Ushauri wako kwa mtu ambaye ako pale nje na anakata tamaa kuhusiana na sanaa, ungependa kumwambia nini?
Never give up.
Yes.
Never give up. Don't give a chance of failing. Never give that chance. Yeah, you're not a failure. You're a winner.
Okay.
Yeah, keep on. Hard work pays. Even if it's less, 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 it shall pay.
Okay. Naona umekaa Diani kwa muda sasa hivi tutasema ni zaidi ya miaka 7 kama sijakosea, zaidi ya miaka 7.
Ndio, yeah, miaka 7.
Nataka tuweze kuangalia pengine umeangalia angalia art ya entertainment industry ya Diani.
Yeah.
Je, unahisi lazima tukubaliane kuwa entertainment industry ya Diani compared to entertainment industry na ile ya Mombasa, tutasema Mombasa iko mbele.
Ndio iko mbele, ya huku imelegea.
Unahisi pengine challenge ni nini? Changamoto ni nini? Ni nini ambacho hakifanyi?
I think kukuwe na promoters,
Yes.
at least wale watu wana manage, wanaleta hizi shows.
Yes.
And also even if it's small, small rewards.
Yes.
And also wasiangalie wale watu kama sisi, watu wazima.
Yes.
Also around 12 years or 9 years, they can start like, even if ni hiyo model, pia tuone watoto.
Yes.
Unajua pia watoto wana creativity kutushinda sisi.
Yes.
So yeah, to grow hizo creativity. There is creativity out there, but watu wa kuinini, wa kuitoa ndio hakuna. They have to be like promoters. Even if it's once in a month, twice in a month, unasema there is a show from 9 years to 23, 24 years.
Yes.
And people will come out. And of course, hata kama ni ka reward kadogo tu, people, they will come because they know there is a reward.
Okay. Wewe umeshiriki katika matamasha tofauti tofauti ambayo yameandaliwa na watu binafsi katika kaunti ya Kwale.
Yeah.
Nataka uweze kunieleza, je, umeridhishwa na jinsi matamasha haya yanavyoandaliwa?
Okay, I'm okay, but as well, I hope they will do more.
Okay.
Yeah.
Yeah, mimi nataka niwapatie kongole kwa sababu wamefanya, hata kama pengine haijafiki ubora kidogo wamefanya.
Ndio.
Lakini tunaposema hawa wamefanya, je, serikali ya kaunti ya Kwale umeona kuna kitu imefanya? Tuwe tena nataka tukue more specific, tuondoe mambo ya mchezo wa soka, tuondoe mchezo wa soka tuweke kando. Kuna kitu watakuwa wamefanya?
No. Mi sijui, I specifically sijaiona kama kuna any talent show in Diani.
Yes.
And if maybe wakiweka tu waseme let's be like a talent show, watu wakuje waoneshane talanta zao. I know everybody will come out.
Yes.
And the government, yeah, juu of course turaise tu hizi talanta, tusiue talanta huku.
Yes.
Hii Diani iko na talanta. Unaona wengine wanatengeneza vitu na coconut. They have talent.
Okay. Director wangu ameniambia tuko na less than 3 minutes tuweze kufungasha virago. Pengine kuna ujumbe wote ambao ungependa kumwambia mtazamaji kabla tuweze kufungasha virago?
Ningesema like, yeah, don't give up.
Yes.
Endelea kukuza talanta yako.
Yes.
One day, you don't know when your lucky day is. Maybe you wake up today with your small, leo imekuja tu imekuwa, yani kidogo kidogo juza kibaba.
Yes.
So don't give up. Yeah.
Okay. Mtazamaji ambaye ako pale angependa kukufikia, pengine ni msanii, umpatie social media handles zako ili iwe wepesi wa kuweza kufikia pia.
Okay, najiita Marian Njoroge Facebook.
Yes.
Arian Marian. And also as well Arian Marian kule IG.
Yes.
Yeah.
Na TikTok?
TikTok ni Marian Njoroge.
Okay. So hizo ndo social media handles zako. Yes, pengine sisi tuseme asante sana kwa kuweza kujiunga na sisi.
Karibu, asante pia kwa kuniita.
Yes, yes, tunatumai hii haitakuwa mara ya mwisho sisi kukaa hapa tukiweza kusemezana na wewe.
Yeah.
Huwa tunasema Talanta na Sanaa ni familia ya wasanii, ni kipindi cha wasanii. Njooni kwa wingi, tuje tupige story, tuje tusemezane, tuje tuambizane ukweli, tuje tujue tunafikia wapi kisanaa. Yes, mimi niseme kongole sana.
Ndio. Asante.
Yes, mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kuona basi tumekuwa naye Marian Njoroge kule Instagram anasema anaitwa kama Arian Marian, na kule Facebook vivyo hivyo, lakini TikTok Marian Njoroge.
Arian Marian.
Kwa hiyo unaweza kumfuatilia katika mitandao ya kijamii ili ukaweze kusemezana naye. Nasi kutoka hoteli ya Prideinn tunasema shukran sana kwa wewe mtazamaji kuweza kukaa hapo ulipo na kuweza kutusikiliza. Niseme pia kongole kwa kila mmoja aliyefanikisha kipindi hiki, nikizungumzia Hamza Adam na kila mmoja atakayetia mkono wake katika production hii ya kipindi cha Talanta na Sanaa. Kufikia hapo sina budi ila kutia kitone katika makala haya ya kipindi cha Talanta na Sanaa. Mimi nafahamika kama Andalla Francis Dennis. Hii ni Talanta Mwanza Media na hapa ni Prideinn Hotel kutoka maeneo ya Diani. Shukrani.